Karibu.
Asante sana. Naam, asante sana. Vipi?
Kati ya tarehe 3 mpaka tarehe 5 mwezi wa kwanza natakiwa niwe nafanya kazi ya hardcore laying, kazi ya kupanga mawe ambayo ndio hiyo ninasema kwamba tayari imeshaanza pale, na kazi ya kusuka ya kuweka BRC laying ambayo ndio hizo chuma za milimita 8 tutakazosuka kwa ajili ya kumwaga jamvi inatakiwa ifanyike kati ya tarehe 6 mpaka tarehe 7. Kazi ya kumwaga zege inatakiwa ifanyike tarehe 8 ya mwezi huu wa kwanza, kumwaga zege la jamvi. Na kazi ya kujenga tofali kwa ajili ya superstructure inatakiwa ifanyike kati ya tarehe 9 mpaka tarehe 13. Kazi ya formwork na steel fixing za columns na ring beams inatakiwa ifanyike kati ya tarehe 14 na tarehe 15 mwezi huu wa kwanza. Na kazi ya kumwaga zege kwenye hizo structures ambazo tumeweka formwork inatakiwa ifanyike kati ya tarehe 16 na tarehe 17 ya mwezi huu wa kwanza. Tunategemea kuanza kazi za roofing kati ya tarehe 18 mpaka tarehe 20 Januari. Tutakuwa tunafanya kazi za roofing. Na baada ya hapo tutaendelea kazi za plaster 21 mpaka 25, kazi za umeme 26 mpaka 30. Hizo naibu waziri, kama nilivyosema mwanzoni, nilisema kuna kazi ambazo imebidi niziweke ambazo zinaweza kuingiliana. Mojawapo ya level kubwa ya unskilled labor wote ni raia.
Sana. Ni raia. Mnawalipa vizuri?
Bila shaka.
Sio tena madeni tena mzee.
Hapana, hapana.
Maana hela yote tumekupa mzee.
Hapana, hatuweki madeni.
Jamani vipi mnalipwa wazee?
Ndio. Malipo bila shida, yaani bila shida, yaani saa zote,
Mnalipwa bila shida yoyote. Saa zote. Mkimaliza mnapewa hapo hapo au kwa mwezi au kwa wiki?
yaani cash man cash.
Cash man cash. Safi.
Na chakula bila shida kitu.
Msiwawekee usiku. Mimi nikija jambo langu la kwanza ni hilo.
Sawa mheshimiwa.
Sababu wewe tumekupa yote bwana. Sasa wewe tena usituletee mambo ya kuwalaza watu na njaa.
Sawa, haina shida.
Mradi unaisha hapa, yanaanza maneno maneno huko mtaani, waliokuwa wafanyakazi wa ujenzi katika ofisi za serikali wanadai, unaona, na watu wa vyombo vya habari wanachukua na nini, inakuwa haiwezi kupendeza, au sivyo?
Kwa makini na hilo mheshimiwa.
Wapeni wao wanatoa jasho lao, unamlipa mtu kabla jasho lake halijakauka pale pale.
Sawa mheshimiwa.
Ehe, unatakiwa uwe umeshampa. Ndio dini inavyosema, au sivyo?
Naam, naam.
Ehe, kwamba unatakiwa umlipe mtu kabla jasho lake halijakauka.
Halijakauka.
Kwa hivyo hawa mabwana kama wenyewe wanavyosema, kama wanalipwa kwa wakati, basi ni jambo jema sana hili.
Naam. Nakushukuru sana mheshimiwa.
Ehe, vinginevyo tunawatakieni kila la heri. Nyie mwe mnajiandaa, sisi wakati wote tutakuwa tukipita hapa.
Naam.
Ehe, tunataka hii kazi imalizike kwa wakati na kwa viwango.
Naam.
Ehe, sio kulipua, kwa wakati na kwa viwango.
Sawa kabisa.